I've been my place stressed up. Nikikwambia kutoka jana sijakula because I think I have to make a decision that will help me get my best, I get close to my dreams. Sijui hawa wanawake wanapendanga nini. Juu I've been there for you. Hakuna mahali nimefail. Hata kama nilifail ni vitu za kawaida, ningesameheka na ningeeleweka bado.
Don't mention anything to Jeff kindly. I don't kiss and tell, baby girl. Let me just confess. I used to have a crush on you, but I came to make peace with myself that you're a married woman.
Babe.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and sunny from this part of Africa. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And these are faces that you are not seeing for the first time. Probably this is the second time you could be seeing them. A very beautiful story that ended painfully. Not the first day, not the last day. All we can hope for is the best. I want to thank them. We were supposed to be having this yesterday, but due to inevitable circumstances, the gentleman told me that we can only meet today. And I want to really take this opportunity to appreciate him. I know it has not been a very good days or nights for him, but yote tisa kumi, we are here to have solution. We are not here for a fight. These are parents, not to one kid, but to two kids. This is something we are talking about, a wedding that was supposed to happen in 2, 3 months from now. We're talking about a man who just cleared all his dowry just a year before, which is last year. We're talking about a man who has been sacrificing and hoping for the best. And I've been having a discussion with him, telling him this is not the first story or a strange one that we hear. It is just one of the many stories. It's only that the level of being hurt could be different at how he perceives it. And I also want to appreciate the lady for coming. And I want to believe she's willing to be open, she's willing to confess, she's willing to be apologetic because wedding is not something we can take lightly, and not any other man does this on ordinary days. I don't want to talk too much. I want to give them opportunity to hear from both sides so that we can see way forward. They are willing to forgive each other, or if they have decided to end it amicably, I'm not there to pick their sides, only to give direction if possible. So thank you very much, ndugu yangu. Na like I tell every other victim, I know it's a sad moment for you, but I believe you've had your fair share day of good moments and bad moments. And many people would be questioning how did your story begin? Where did you start? How has it been to reach where you are being betrayed by the people you value most, probably in your life? Karibu sana.
Thank you. For the first time to meet my wife, actually tulikuwa normally mimi when me nikivuka mwaka, that is that first, eh? I normally travel to my home so that I can close the year with my families. That is my mom, my dad, my brothers and sisters. So back 2020 niliona tu hiyo mwaka wacha tu nivuke because it was a COVID time, things were tough. Na hali haikuwa hali, so I decided juu sikuwa na enough funds yenye naweza peleka shopping pale home, so the amount of money I had nikaona wacha tu nitumie wazazi, then the balance nitaitumia kwa ile upkeep, eh. So on that first, that is 2020 December, niliamua nikaenda church. Kulikuwa na crusade kubwa pale KICC. Kaenda, ilikuwa inaanza 6, inaisha late around 2 3 hapo. So nikaenda nikafika crusade nikapata bado haijaanza, nikaketi kwa kiti because the seats were just arranged parallel. So nikakaa chini, then Melissa my wife akakuja akakaa hapa, but back then unajua sikuwa namjua, so tukaomba tukapiga kesha. Kuna ile time inafika tu unaambiwa angalia mwenzako, so she smiled with me. Juu from before I was praying God so that I can get a wife because I felt like It's high time for me to marry. My mom told me, sahii ukipata bibi unaweza oa. So there was no that pressure from my home, but I myself, I had decided to marry. By the end of that year, oh, by 2021, by the time inafika mid June, nikwe nimeoa. So I sat there, praised the Lord, tukaomba, tukaimba. So by the time nilikuwa natoka home, natoka nikienda home, then I talked to Melissa and I told her, please, can I have your number so that we can continue with our conversation? She told me it's okay. So tuka exchange number, nikafika kwa nyumba, nikarelax kwanza. Hiyo day one sikumwongelesha juu nilifika around 5 asubuhi. So I could not manage to talk to her. I was very much tired, I was hungry. Nikapiga shower, nikapika food, nikakula then nikalala. Around 4 ndio niliamka, nikaingia tu sherehe hiyo siku, the entire day sikumuongelesha. So date 2 ndio nilimpigia around mid morning hapo saa 6 akashika. Then I had to talk to her, nikamwambia about my life and what I had decided, and that's why I made the decision kwenda kesha. Juu it was my first time kwenda kesha Nairobi. Mimi sikuanga mtu wa church sana, but I was somehow fearing, mi nakuanga tu God fearing, but si church juu most of time unanipata job yangu inanieka mpaka Sunday, so unapata tu kwenda church saa zingine niko, but at the nikiamka nikifanya kila kitu naambia God ni direct, unaona. So nikaongea na Melissa nikamexplain my life na nikaambia nikamwelezea what I want from her. She told me it's not high time for her to make a decision, but nimpe tu time. Nikamwambia it's okay, I want you to think about. So after miezi mbili hivi around March, I think I remember very well it was March 13. Juu after kumpigia hiyo January tulianza tu kuchat, tunapigiana tu simu tunaongeleshana. So she told me hata yako ready anatafuta mtu and she's single. Actually alikuwa na heart broken, hata alikuwa ameenda church kuomba Mungu ndio at least hiyo kitu ya heart broken itoke kwa akili, itoke kwa moyo, that is, eh. So akani explainia life yake, nikamwambia we can we meet town maybe for a coffee. It was the 13. Tukakutana tukapiga story, nikamexplainia my life, akaniambia one of these fine weekend I will visit. Akavisit, akakuja kwa nyumba, tukapiga piga tu story, nothing happened at that particular day, yeah. Na akarudi. So nikamwambia to be honest, because we are big people na tuko watu mature, badala tu tuwaste time, and naona unakaa potential. I don't know your real life, but for me I see you as a potential. Akaniambia ni ngumu kudecide saa hii, but I will be making a randomly visit. Nikamwambia ni sawa. So she has been visiting, visiting, visiting. Nikaona tu acha niambie madhe, mi nilipata mtu but hatujamake hiyo agreement. Akaniambia ni poa, ukimpata na msettle utuambie tuende tukapeane report. Nikamwambia ni sawa. So Melissa she decided to accept me for a boyfriend by then. Tukakaakaa for around 5 months, tukatuma wazazi. Wazazi akaenda akapeana reporting and then from there tukakuwa couples. It has been a long story and tukakaa, that is 2021, tukakaa na Melissa. She has been good person. She has been directing me on what to do. Unajua sometimes ukikaa single sana, ukiwa peke yako, unakutanga kuna vitu unafaa ufanye lakini hujui. So she, as a wife she used to control me, tell me hivi ndio nafaa nifanye. And from there at least I think I thank God nilichange kidogo. Juu hata mimi nilikuwa msee wa sherehe sometimes hata singekuja kwa nyumba. Job unapata pesa lakini unaharibianga tu huko nje. So akaniambia unaona ukipata pesa we have to do shopping, we have to pay rent, we have to juu saa time yenye utakuja kublessiwa na watoi utakuwa unakaa hii life. Nikapiga hesabu kama mimi nikaona whatever she's telling me is a fact. So nikadecide wacha tu nianze kupunguza juu huwezi simamisha once. So nikapunguza polepole, tukakuwa best couple, nikampeleka home akaonekana na wazazi. Yeah, from there wazazi wakati wali okay, for the first time walini challenge akaniambia ni sawa umeoa, lakini huyu naona ni kama si mtu ako straightforward. Nikamwambia for that period nimekaa naye for that few months, mi nimeona ni mtu potential and we can make a future with her. Akaniambia ni sawa. So wazazi tukarudi Nairobi, tukakaa na Melissa, nikamuuliza Because I'm getting old, I just want a kid. Akaniambia sahii ni mapema, hatujajua who is true na nani anajifake. So to take it to time yetu, then when the time is right, it will happen. Nikamwambia ni sawa. So tukakaa 2024 ndio tulipata our first born. Wazazi wakatutembelea. From then tukakuwa tu in good terms, but tukimpatana naye after time yenye alivisit kwa nyumba, actually alikuja akanipata na best yangu huyo anaitwa Ken. So nikaintroduce kwa Ken kama mama, sikumuintroduce kama girlfriend. So Ken akajua huyu ni mama, nikamwelezea mahali tulipatana. Ken akaniambia huyu ni best wife bro, mkeep. So from there Ken akakuwa family friend na yeye pia wakasocialize. So nikamwambia tu usiogope, Ken ni mtu wangu, nothing can happen between you, ama hakuna kitu naweza kufanya ile ambayo juu Ken is my colleague, tulisomanga naye campus na after there tunaishi naye si the same place but somehow close, eh. Yeah, huyu anaishi ile plot iko, umeona ukipita stage kuna hiyo plot iko hapo, eh, sasa yeye anaishi hapo ndio mimi naishi huku, so sometimes I normally visit na yeye ameoa tu juzi, ameoa 2024 ndio alioa, sasa yeye ako na first born. So tukabarikiwa na mtoto wa first born 2024, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa nne ndio alijifungua first born ni dem. So tukakaa na yeye tena hii 2025 ndio tuende kwa ruracio, ndio alikuja akajifungua 2 months before ruracio. Juu our event was on 10th October, yeye alisaidika mwezi wa sita. So tukakaa hivi tukapeleka mahari. Ken alikuwa pale kama best friend, alinisupport hata mimi nilimsupport. Actually Ken he lost her mother last year mwezi wa pili, February, yeah? And akaniambia, bro, mimi sijui nitafanya nini because he was raised with a single mama, mamake hakuolekanga. So venye alipoteza mamake akaona it's all about life na akaanza ku give up. So nikamcomfort, nikamwelezea, tukasaidiana bibi yake tukamcomfort na akakuwa sawa. So with time akaendelea tu akiheal polepole. It was tough actually, but I supported fully because he's my friend and I can't leave him time yenye ako kwa shida ama time yenye ako kwa ngori. So Ken tumekuwa tu na yeye, tumesapotiana, tunaokoleana kimabro. Akiwa na shida ananiambia, man, mimi huku nalala njaa ama huku kuna pesa inahitajikana mahali na sina. Namwambia ni sawa bro, ni ngapi? Niko na hivi, ni sawa, acha nikuokolee yenye niko nayo, then utaadizia hiyo ingine baadaye. Ananiambia tu ni sawa. So tumekuwa tukisapotiana. We, tukapeleka mahari, tukamaliza mahari, sasa tumerudi after event that is August, December ikianza ndio tukikaa chini na wazazi wote, nikamwambia mimi mahali imefika, juu nimeshatoa mahari, nimeconfirmiwa kila kitu, ni bibi wangu, I just want to do a wedding. Akaniambia kama ni wedding ni sawa. Nikamwambia na sitaki tukae sana because for my life since anipe first born na akaniongeza second born, niliona wacha tu nisi tu, ni hiyo time yenye iko within 2 years nikuwe nimemaliza hizi vitu, ameconfirm akakuwa ni wangu, because the only thing mimi I normally believe is a lady anaweza kushow kama anakupenda ni kukupea birth na pale ni kukuzalia mtoto na pale kwa nyumba na kutreat poa. So kutoka hiyo time yote hatujawahi kuwa na argument yani hatujawahi kuwa na any conflict, unaona. So kwa watoto tumekuwa tukielea vizuri, tunawalinda vizuri, sijaipata kesi hata kama kuna kuanga na ile conflicts, ni ile tu internal conflict, something that we can sort. Ati kwa cheating haijawahi happen, hajainipata, sijaimpata, hata kama it normal happens, hatujaipatana. So we normally play safe maybe by any chance. So si ndio nikaambia wazazi mimi nataka mwezi wa nne latest, actually tukuwe tumepanga hii kitu ndio tumalizane mambo ya wedding, ndio nitoe mentality ya kupeleka mahari na mambo ya harusi. So when I come back ni settle, nitakuwa nimesettle and focus on what is ahead of us because we have a life to live and we have a lot to do in this life. We have a lot of goals and dreams that we have to achieve. So wazazi tukakaa na wao December hapo ikianza, tukaplani one two. Actually I invited both parents here in my place, tukakaa nikawaelezea, wakaniambia hiyo ni sawa, wakasema watanisupport maana nataka support yao, nikawambia ni sawa. So our wedding ilikuwa tumeplan date 10 next mwezi wa nne April, eh? But sasa you can see what has happened, bro.
Because for that time mi sijaiona Melissa akinikosea, sijaiona Melissa akiwa na mtu, lakini of late, of late na siku nimetoka job nikaingia kwa nyumba na alikuwa amekaa tu hapo sitting kwa kiti. So time yenye aliona nimeingia, juu siku knock mlango, nilifungua tu chapi ndani, venye aliona nimeingia alichukua simu haraka haraka akailalia. Mimi sikuona kama ni big deal, nika assume it's just a normal thing, but nikajua kuna kitu maybe ananificha, but mimi sikuiweka kwa mentality na nikaona ati and of late amekuwa akiweka password kila mahali, ukiingia SMS, ukiingia WhatsApp, but because I know her from ground na the way he has converted me to be a good person and maybe a good husband, so siku sijai shuku na sijai mdoubt, unaona. So I was shocked to see that she has been having a different plan with my good friend. Sasa sijui itakuwaje.
Which I'm very sorry and thank you for your opening up. Actually, that's what we wanted sana sana. You speak your part, madam akisikia asiseme unamsengenya, asema there is something wrong you are doing.
Sure.
Na mami what so called you. Umesikia bwanako vizuri. And we love honesty. If you feel that your man amekukosea pahali, that's why you did what you had to do. It's better you speak it out in his presence ajitete. Because the main question ni what is your part of the story? Utajidefend aje hapo sasa? Now that he is here.
Mimi Baba Kaila, mi naweza sema pole sana, sijui hata mimi limehapenia and I'm in deep regrets. Sijaifikiria inaweza fika hapa cause according to me huyu mwanaume amekuwa the best tangu ile tu time yenye tulikutana, I knew he's the one. Amekuwa supportive, amekuwa father figure, amekuwa husband material to me. Sijaiona kitu yote inaweza fanya ni feel he's not the one. Anytime niko down, I could count on him and ile time tu niko na stress, nilikuwa najua he's my best friend. Apart from him being my husband, amekuwa a friend and a very good one. Time tu niko na stress, time tu niko happy na share na yeye. But sahii naongea nikiwa na so much regrets, nikiimagine nimevunja ndoa yangu na mikono yangu mwenyewe. I feel that nimemkosea kabisa, sijui hata ni jidefend namna gani because it's a shame for me na feel it is bad, it is bad. Na see, I don't see, yani I can't demand for forgiveness. Ile kitu tu yenye naweza sema kama anaweza ona tu kwa moyo wake ni vizuri anisamehe, we make tuendelee na maisha, we make our family tu, zile dreams tulikuwa nazo tu achieve pamoja. Mi naweza kumwomba tu kwa moyo mkunjufu anisamehe, but siwezi demand, sina hata hiyo right according to me. Mi naomba tu kama anaweza sikia tu huruma ni, anihurumie tu turudiane, cause mi nampenda kabisa. Sijui ni nini hata ilinishika, siwezi elezea. Na regret sana. Na Baba Kaila ujue nakupenda kabisa na hakuna mtu mwingine napenda, na kama unaweza kubali tuendelee na maisha, na kuomba tu nisamehe, tuendelee, tulee watoto wetu na tufanye zile vitu tulikuwa tumepanga. Pole sana.
Mkubwa, you've heard your wife. At least she's saying sorry and she's admitting.
Sometimes what I know is there is nothing new in this life. Eh? Maybe whatever we did was specified to happen at that particular time. So for me, it's good to be honest. Nitaenda kuongea na pastor wetu wa church. I'm visiting our home tomorrow and we have to cancel the wedding. I know it will hurt me and actually the entire team wa our church, hata mabest wangu wenye nimewaambia sijui wataiona aje, but because it has happened that way, it's good We call it that time tumekuwa na wewe, it was time, it was nice. The thing we planned, it was okay. Maybe we have failed, you have failed in our marriage, and now that remains the fact. Now, the way I know myself, I can't forgive something of that such. Mimi hiyo siwezi. If it's life, I used to be there for you, to provide for you. I make sure that you shine like the other ladies on the roads. Kukuprovidea niko sure ningejinyima ndio Mama Kaila akuwe ako smart. But that whole that I've been doing imekuwa too useless, then it's okay. Since juzi time mwenye ili happen, actually I've not called anyone and there is no one at the moment knows this story. I've been my place, stressed up. Kikwambia kutoka jana sijakula because I think I have to make a decision that will help me get my best, I get close to my dreams. Wacha tu, sijui hawa wanawake wanapendanga nini. Juu I've been there for you. Hakuna mahali nimefail. Hata kama nilifail ni vitu za kawaida, ningesameheka na ningeeleweka bado. So actually I call their parents na sitawaambia reason. They just come, nitapata na watao, tutawapeleka home kwetu na tutaongea na wao wazazi wote wakiwa pamoja. But the fact is mambo ya harusi tumecancel. Watoto wangu waniachie, I take care by my own. Na kutoka naweza toka and I appreciate sometimes it's good to say thank you for everything, thank you for the support. Si kila demu, si kila mama utamuoa mwenye atakusupport. Ndio nakumbuka nikimpata nilikuwa naso kabla job yenye niko nayo nipate na hiyo time hali haikuanga poa, but alinivumilia nikiwa hivyo until nika stable. Sasa unaona tunaishi kwa one bedroom, then nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati actually nikimpata. It's alright.
There's nothing much naweza fanya. If a man has made his mind, I believe every mistake someone makes has a consequence. And every sin you commit has its payment. Beyond there, I cannot say anymore. Just to appreciate you guys for handling this maturely. I believe from here I will hand over to their parents who will advise further. Till next time, guys. See you when you see us. Adios.